Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa wa chama na serikali, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Kwagilwa Reuben Samtagwa Mamba Laigwana Nilongishu, mbunge wa jimbo la Handeni mjini. Mheshimiwa Waziri, mimi hapa nitakuwa na machache sana ya kuzungumza. Ulipofika Handeni kwa mara ya kwanza kuja kutatua changamoto ya maji, tulikuleta sehemu hii na kukuomba pajengwe bwawa kubwa la maji. Jitihada za serikali zilifanyika, akapatikana mkandarasi, akatufanyia mazingaombwe. Baraza hili la madiwani, madiwani hebu simameni, na mheshimiwa mwenyekiti, baraza hili la madiwani lilimkataa mkandarasi yule, tukapaza sauti na ikakufikia, na wewe ulikuwa mbali, lakini ulifika tena mahala hapa kwa ajili ya kuja kumfukuza mkandarasi huyo. Tunakushukuru sana. Mnaweza kaa. Siku chache baadaye, baada ya tukio lile, wewe uliagiza kwamba kampuni ya DDCA, kampuni ya serikali ya kuchimba visima na mabwawa, ije mahala hapa ifanye kazi hii ambaye wanahandeni wamesubiri kwa miaka mingi, lakini kazi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan angependa itimie kwa ajili ya wananchi wa Handeni. Tunakushukuru sana, kazi tumeiona, kama ambavyo mtu yote aliyepo hapa haambiwi tazama. Mkataba kati ya wananchi, mkataba kati ya wananchi na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mkataba kati ya wanahandeni na mimi mbunge Kwagilwa Reuben Samtagwa Mamba Laigwana Nilongishu, mkataba kati ya wananchi wa kata zote 12 na madiwani hao walioketi hapa, mkataba wetu na ninyi ni kazi, ni kazi, ni kazi. Tulipiga kura kumchagua rais atakayefanya kazi na amefanya kazi hapa. Mlipiga kura kumchagua mbunge atakayefanya kazi na nimefanya kazi hapa. Mlipiga kura kuwachagua madiwani watakaofanya kazi na wamefanya kazi hapa. Hamkupiga kura kumchagua mbunge mrefu au mfupi. Hamkupiga kura kumchagua mbunge mwembamba au mnene. Hamkupiga kura kumchagua mbunge wa Ngugwini au wa kwa Magome. Mkataba wetu na ninyi ni kazi, na kazi imefanyika. Na mimi nataka niseme hapa, yeyote atakayetaka kushindana na kazi iliyofanyika atapata tabu sana. Mwaka kesho, Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Handeni kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wangu wa halmashauri, tutamlipa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa shukrani wa wingi wa kura kwenye sanduku la kupigia kura. Kwa bwawa hili la Kwenkambala, ninatambua kwamba wenzetu wa Wizara ya Maji, kwa maana ya wizara yako, HTM pamoja na RUWASA walishafanya feasibility study ya namna ya kuyatoa maji hapa na kuyapandisha kule mlima Mhandeni. Walishafanya feasibility. Ninatambua hilo. Ombi langu kama ambavyo waheshimiwa madiwani wameomba kupitia speech ambayo imetolewa na mwenyekiti wa halmashauri, mtusaidie bajeti ya kuyafikisha maji yale pale juu mlimani. Kutoka juu ya tenki la Ukombozi, kutoka juu ya tenki la Ukombozi pale mlima Mhandeni, maji yatatiririka, maji yatatiririka mpaka kwa Dizando kule kwa Mzee Sebo, Maji yatatiririka mpaka kwa Mgodi kule kwa Diwani Hussein. Maji yatatiririka mitaa yote ya Mdoe kwa Diwani Mwishashi. Maji yatatiririka kutoka kilele cha tenki la mlima Mhandeni mpaka kwa Digongo, mpaka kwa Lale kule kwa diwani wetu Twaha. Maji yatatiririka mpaka Masampata kule Malezi kwa diwani Kitombo. Maji yatakwenda kwa Sindi, maji yatakwenda mpaka Masalaka, maji yatatiririka mpaka Vibaoni. Viunga vyote vya Chanika vitafikiwa na maji kutoka juu ya mlima Mhandeni. Na mimi Mheshimiwa Waziri nimewaahidi Wanahandeni, siku maji yakitiririka kutoka juu ya tenki la Ukombozi, mimi Kwagilwa Reuben Samtagwa Mamba la Igwana Longishu nitaoga hadharani. Mgeukie mwenzako mwambie hicho unachokisubiri hutakiona, kwa sababu nitaoga na nguo. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.